Mkandarasi anaitwa Chiko. Kwa hiyo client ni mamlaka ya bandari TPA.
Sawa.
Mradi huu umeanza tangu Disemba 2019 na kwa mkataba wa miezi 22.
Ndio.
Utakiwa umekamilika tarehe 3 Oktoba, lakini kulikuwa na kazi za nyongeza, kwa hiyo tumemwongezea muda wa miezi miwili kutoka tarehe 3 Oktoba mwaka huu mpaka Disemba tarehe 3.
Ndio.
Gharama ya mradi ni bilioni 12.28 na kwa sasa maendeleo ya mradi tuko asilimia 87. Kwa hiyo mradi uko na sehemu nyingi, kuna ujenzi wa gati na urefu wa mita 160 na kina cha maji pale ni mita 5. Pia tuna ujenzi wa ramp. Kwa hiyo gati pamoja na ramp zimeshakamilika, bado ni finishing ndogo ndogo tu. Alafu pia tuna ujenzi wa heavy duty pavement na square mita 9,000, urefu wa mita 130 na upana wa mita 70. Pia tuna ujenzi wa ghala la kuhifadhia mizigo ama open shed, ndio kama hivi tunavyoendelea. Lakini pia kule tuna majengo, kuna jengo la wasafiri, kuna jengo la ofisi, lakini pia tuna majengo ya huduma za choo na generator.
Mkoa wetu una bahati kubwa ya kuwa na migodi hasa ikiongoza sasa hivi tunakoenda makaa ya mawe. Makaa ya mawe ni mazito na kwa hakika inahitajika bandari kama hii ambayo itakuwa dedicated kupunguza matumizi ya barabara zetu ili sasa tuwafikie wateja kwa urahisi kupitia njia ya maji ambayo hata kwa gharama ni ndogo zaidi. Kwa hiyo kwenye hili ni jambo ambalo ni lazima tuishukuru serikali lakini na TPA kwa kuhakikisha kwamba inatuunga mkono kama mkoa kuwa na bandari hii muhimu sana.